Ilikuwa katika misahafu hakuna kutofautisha hii juzuu ya kwanza, hii juzuu ya pili, sawa? Kuweka alama zile, kugawa zile makra, zile ahzabu zilizokuwa ndani yake, arbaa zile, hailikuwa hamna. Ilikuwa hakuna kusema hapa ni sura fulani ikaandikwa kule juu juu sura fulani. Ukiufungua umsahafu huku juu kabisa unaandikiwa hapa Suratul Maida, halafu unaandikiwa ile namba ya ile sura yenyewe. Hii ni sura ya 5. Lakini sasa hivi utakuta machapa mpya nyingine za sasa hivi hawatii, lakini huko nyuma pengine walikuwa wanatia. Hivi vitu vyote hivi ni jitihada, havikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni moja ya hoja ambayo wanaitoa sana wanazuoni. Wanasema kama ni hivyo basi kwenye dini kuna vitu vingi sana vimekuja. Kwa lugha ni bid'a, yani vitu ambavyo vimekuja havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mkusanyo wa kusahafu ule msahafu kama msahafu hivi unaoona haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maandishi ya Qur'ani yalikuweko na yamehifadhiwa. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.